Kwa hiyo kauli ya Ally Kamwe, mimi binafsi nasema Yanga ndo wameenda kujifunza kwa Simba kwa maana ya transformation ambao wameifanya, lakini imewanufaisha kwa sababu makosa waliyofanya Simba, Yanga wameyachukua positive, wameenda kuwatengenezea muundo mzuri. Kwa hiyo kauli hiyo sijui kama watakuwa wamenielewa vizuri. Ally Kamwe nadhani atakuwa ameongea sana kiutani wa jadi au kiupinzani, lakini kiuhalisia Yanga wameenda kujifunza jinsi ya kuwa transformation na uongo kwa kupitia transformation ya Simba kwa sababu ndio waliotangulia. Ukikosea Simba kwamba Simba wakajifunze kwa Yanga, mimi nasema Yanga wanatakiwa kuheshimu sana Simba kwenye masuala haya ya uwekezaji, kwa sababu Simba ndio kama greda, si unanielewa? Simba kama greda ambayo ilienda kusafisha barabara hapa uwekezaji. Kumbuka mpaka kuna kipindi Manji alisema anataka kuikodisha Yanga. Yote hiyo ni hatua ya uwekezaji. Kuna kipindi kulikuwa na kipindi cha nyuma kina Mengi na nani walikuwa wanavutana sana kuhusiana na masuala ya uwekezaji, kina Tarimba wamefanya hayo mambo kuhusiana na uwekezaji, yani kufanya Yanga iwe kampuni. Mambo ya uwekezaji yalishindikana. Lakini once pale ambapo Simba walikuja kuanza uwekezaji wao 2017 18, ndipo ambapo sura nzima ya uwekezaji ndani ya vilabu kuleta maana. Licha ya kwamba Simba hawakufanikiwa kwenye eneo la kukamilisha transformation, lakini waliingia kwenye mfumo ambao wao walikuwa wanaita uwekezaji na ulizaa matunda. Kwa hiyo ukikosea Simba kwamba Simba wakajifunze kwa Yanga, mimi nasema Yanga wanatakiwa kuheshimu sana Simba kwenye masuala haya ya uwekezaji, kwa sababu Simba ndio kama greda, si unanielewa? Simba kama greda ambayo ilienda kusafisha barabara ambayo sasa mwisho wa siku hawajaenda kuitumia kwa wakati ambao unastahili. Umeelewa? Simba wakati wanaingia kwenye transformation ile ya mwanzo 2018, Yanga walikuwa hawana hata mpango wa transformation. Wenyewe kipindi hicho wanachangisha bakuli, wengine wanachangishana changishana hivyo hivyo, na mwekezaji ambaye alikuwa anawapa pesa, lakini hawako katika mfumo huo ambao mpaka sasa hivi Yanga bado hajaingia. Yanga bado iko kwenye process. Umenielewa?
Bado hajafikia kwenye transformation.
Bado yani wao kwenye transformation ambayo ni process ambazo Yanga hawajawahi kuzungumza kama wamepita Rita, hawajawahi kuzungumza kama wamepita FCC. Yaani haijatoka kote huko. Maana yake wao katika yule mfumo wa kutengeneza Yanga katika mfumo wa kiuwekezaji, lakini bado hawajafika kwenye level hizo. Ngoja nikwambie, watu inawezekana wakaingia kwenye siasa za watani wa jadi ambao wanazungumza Ally Kamwe. Sawa. Ukweli ni huu. Yanga wameenda kwenye transformation wakijifunza makosa ambayo waliyafanya Simba. Yaani ubao ambao Simba walikuwa na uchora moja jumlisha moja walikuwa wanaandika tatu, si ndio? Yanga walikuwa wanaangalia, mbona pale wanakosea? Sisi tukiingia itabidi tukafanya hivi. Pale ambapo Simba walisema 2 mara 2 ni 22 kwa sababu waliziunganisha hizi namba kwa sababu zinafanana, si ndio? Yanga wakaanza kusema no, kwa nini isiwe 2 mara 2 iwe 4? Yaani walikuwa wanajisaisha wao wakiwa wako pembeni wanaangalia ambaye yuko ubaoni anakosea, ili akienda wewe ubaoni aende kurekebisha. Sasa bahati nzuri nayo wameenda ubaoni. Hapa nazungumzia Yanga, wameenda kurekebisha nini? Kile ambacho Simba walikuwa wanakikosea. Kwa mimi naweza kasema kwa upande wa Yanga wamejifunza makosa ya Simba, ndiyo ambayo wanatembea Yanga mpaka mifumo ambayo Yanga wanaiseti ni kwa sababu makosa ya Simba, na sisi waandishi wa habari tulikuwa tunawakosoa Simba kwenye mfumo wao ambao hauna mgawanyo mzuri wa kiuongozi ndani ya Simba ambao unaunganisha ndani ya uwekezaji kuleta kitu kimoja, na Yanga kuwa na sauti hata kama ako ndani ya uwekezaji na kwa maana ya wawekezaji kuwa na uwezo wa kulinki na Yanga wakiwa nao wanatoka kwenye makampuni yao. Yanga waenda kuyafanyia kazi. Kwa nini wameyafanyia kazi? Ni kwa sababu walienda kuwasoma Simba mapungufu yao ambayo tumeanza kuyazungumza toka 2018. Transformation inafanyika ambayo ilikuwa na makosa mengi. Kwanza makosa yalianza kwa mwenyekiti wa Simba ambaye alienda kuinjinia hii transformation, kusaini mikataba yote hiyo ilikuwa na makosa makubwa sana. Kumbuka alienda kwenda kusaini zile document alikuwa ni Abdalla Try Again Muhene. Sawa, Abdalla Muhene alimaarufu kama Try Again ndiye ambaye alienda kufanya nini? Kusaini zile document za uwekezaji.
Huyo alikuwa sio mwenyekiti wa kuchaguliwa na wanachama, alikuwa kaimu mwenyekiti wa klabu ya Simba. Kumbuka viongozi kipindi kile kina Aveva walikuwa wako ndani, kina Geoffrey Nyange Kaburu wako ndani, ambao ndio waliochaguliwa na nini na wanachama wa klabu ya Simba. Kwa hiyo aliyekwenda kuinjinia alikuwa sio mtu sahihi kufanya zile shughuli kikatiba, kwa sababu kikatiba itakia mwenyekiti. Sawa, na wale wangeshinda ile tukio na wangekuwa tayari kurudi kwenye nafasi zao, lakini yeye akaenda kuinjinia nje na ilivyokuwa takiwa. Kwa mapungufu pia alianza vile. Simba iliingia kwenye mfumo ule ikiwa na njaa, ilikubaliana na kila kitu. Imeenda, malalamiko yaendelea, watu wakaingilia upande wa Simba, kina Kilomoni wakaenda kukanusha ule mfumo kwamba huu mfumo sio sahihi. Umeelewa? Lakini kuna watu kwa sababu ilikuwa wanahitaji pesa itumike kwa ajili ya Simba, si nini, waliziba masikio na macho na chochote ambacho kinatakiwa kwenda kukusense. Walizima vyote kumsikiliza mwekezaji anataka nini. Sasa ule mfumo ukawa umefanya nini? Umekosewa. Kwa maana mfumo wa Simba wa uongozi wa Simba ulikuwa umefungwa na nguvu ya mwekezaji. Unajua kwa nini? Ndani ya Simba kulikuwa hakuna kamati tendaji ya Simba ambayo wajumbe wale ambao wanatoka kwa wanachama wanaweza kajadili vitu vya kiwanachama wao na mwenyekiti wao, wavibebe, wavichukue, wakampelekee nani? Wakapeleke kwenye bodi ya wakurugenzi. Wao walikuwa wanakutana tu kwenye bodi ya wakurugenzi. Kiasi ya kwamba uongozi wa Simba ulikuwa unanyonya. Ndio maana utakuwa unakuwa unasikia kuna kauli inazungumzwa, mwekezaji hatoi pesa. Mimi nilikuwa na hoji, nadhani tulifanyaga kipindi cha nyuma sana na kubwa kuliko nane, media nyingine inaitwaje ya kubwa kuliko hii?
Matole.
Matole. Tulifanya na Matole. Ukienda kuifuatilia ile ambayo nilifanya na Matole inaweza kukupa picha kwamba mimi nilikuwa naona mbali sana hivi vitu. Nilizungumza Simba walazima warudi kwenye katiba yao ya mwanzo ya miaka ya nyuma, lakini kuna madhaifu makubwa sana ya uongozi ndani ya Simba. Huyu Try Again ambaye siku za hivi karibuni walikuja kumuondoa, ilija kuja muondoa mazingira yote ambayo yako ndani ya Simba, si unaelewa? Yaani sijui nisemeje, lakini nikirudi kwenye hoja yangu ya msingi, sawa, kwa upande wa Yanga ndio wameenda kujifunza madhaifu ya nini ya Simba. Wameona hapa tutatengeneza kwanza mgogoro. Cha pili, ukosoaji utakuwa mwingi sana, tupunguze ukosoaji. Sasa ndani ya Yanga anavyozungumza sasa hivi, Engineer Hersi Said yeye moja kwa moja kwenye mfumo wao, yeye ndo atakuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Hata yeye siku yoyote akija kuondoka kwenye nafasi ya kama rais wa Yanga, atakayefuata ataenda kwenye mfumo huu ambao wanauseti sasa hivi, ataenda kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Lakini wana kamati yao tendaji ambayo ina katibu wao, wanajadili yao, wanaangalia yao, si Yanga inahitaji kitu gani, alafu ndo twende kwenye bodi ya wakurugenzi. Kwa katibu ambaye anatoka huku kwa upande wa Yanga ataingia kule kama mjumbe, lakini huku kuna CEO wa bodi. Kuna ma CEO wawili ndani ya Yanga wa wanachama, anafanya shughuli zake za kiwanachama, akimaliza anapeleka ajenda za wanachama zilizopitisha kwenye bodi ya wakurugenzi. Pale wanaenda kuchakata wanachama wa Yanga wanasemaje. Kwa Simba haikuwa hivyo. Kwa Simba wameenda kuleni au kujifunza kile kitu ambacho kimekosewa na nani? Yanga wameenda kujikuleni kitu ambacho kimekosewa na nani? Na Simba. Kwa hiyo kauli ya Ally Kamwe, mimi binafsi nasema Yanga ndo wameenda kujifunza kwa Simba kwa maana ya transformation ambao wameifanya, lakini imewanufaisha kwa sababu makosa aliyofanya Simba, Yanga wameyachukua positive, wameenda kuwatengenezea muundo mzuri. Kwa hiyo kauli hiyo sijui kama watakuwa wamenielewa vizuri. Ally Kamwe nadhani atakuwa ameongea sana kiutani wa jadi au kiupinzani, lakini kiuhalisia Yanga wameenda kujifunza jinsi ya kuwa transformation na uongozi kwa kupitia transformation ya Simba, kwa sababu ndio waliotangulia. Labda kitu kingine cha kuzungumzia ni umesema Simba wanaenda wapi sasa mara baada ya transformation? Simba wanaenda kupiga bao kubwa sana kwenye transformation hii ambayo inaenda sasa hivi. Kwa mahesabu ya haraka haraka Simba wanaweza kafikia kupata hata zaidi ya bilioni 200 endapo kama utaratibu nzuri zikifuatwa. Kwa nini nasema bilioni 200 ambayo inaenda kuingiza Simba? Hii huitapata kwa mtu yoyote. Hii unaipata kwangu mimi kwa mahesabu yangu nayoyapiga.
Sio black and white.
Kwanza Simba hiyo bilioni 200 ni kutengeneza mfumo ambao unaenda kwenye hatua za uwekezaji. Hizo hatua zinatengenezwaje? Kwanza sasa hivi automatical ni kwamba Mo Dewji yuko nje ya Simba kutokana na katiba mpya ilivyo sasa hivi. Maana yake itabidi utaratibu za kutengeneza Transformation lazima ianze hatua ya mwanzo kabisa. Yani hapo wamechukua barua kwa maana ya nini, katiba yao, itabidi waende RITA ambako wakajisajili. Baada ya kutoka RITA waende FCC ambako wakaidhinishwe kwenye masuala mazima ya ushindani, ambao sasa kwenye masuala ya ushindani huko ndiko ambako Mo ataanza kuonekana akiingia endapo kama atakuwa na interest ya kuendelea kuwepo kama mwekezaji ndani ya klabu ya Simba. Nakumbuka kutokana na ukubwa wa klabu ya Simba na Yanga kwenye masuala ya public, ni lazima kwenye swala la uwekezaji waingizwe watu zaidi ya watano, manake saba waingie kuwa kama sehemu ya wawekezaji. Sasa mahesabu yangu yanakuja, hao saba wanaingia na hiyo bilioni 200 ambayo Simba wanaweza kaipata za kipataje? Msingi wa kwanza wa kuipata hiyo bilioni 200 ya Simba inaanzia kwenye bilioni 20 ambayo aliweka Mo Dewji. Sawa, hiyo bilioni 20 ambayo aliweka Mo Dewji ukizidisha kwa watu saba, saba mara ao ni ngapi? Unapata ngapi?
Bilioni 140.
140. Sawa, bilioni 140.
Mia.
Sasa inawezekana Simba wakajikadiria wenyewe kwamba sisi value yetu kwa sasa hivi Simba tumecheza kimataifa ni ngapi kwa ubora, wakakadiria kwamba sisi thamani yetu ni bilioni 200 kwa sasa. Ina maana itawa opt au viongozi au wawekezaji wakaingia kwenye hesabu ya Simba. Huyu Mo Dewji itabidi akaongeze kama bilioni 9.